Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia tamthilia ya Bembea ya Maisha, na katika tamthilia hii tutaangalia sifa na umuhimu wa Neema. Tuangalie umuhimu wa Neema. Kumbuka wakati ambapo unaeleza umuhimu, unapaswa kuonyesha mhusika fulani ni kielelezo cha nini, yaani anaonyesha nini au anajenga kitu gani pale kwenye tamthilia, kisha unadondoa mfano kwenye tamthilia ili kuonyesha kuwa umeelewa. Kwanza, Neema anajenga ploti ya tamthilia hii kwa sababu anaeleza kisa cha ajali iliyomkumbwa na ambayo ilikuwa mbaya sana. Kisa hiki kinajenga ploti ya hadithi. Aidha, mazungumzo yake na wahusika wengine kama vile Sara, Azna, Buju na Yona yanajenga ploti ya hadithi hii zaidi. Pili, anatumiwa kama kiwakilishi cha wanawake waliosoma sana katika jamii za Kiafrika. Mwanamke huyu amesoma sana, kwani amesoma hadi chuo kikuu na kujipatia digrii mbili. Neema anatumiwa kuonyesha kuwa hata mwanamke akiolewa hafai kuisahau familia ya wazazi wake nyakati za matatizo, kwa sababu tunaona kuwa anaingilia kati na kuisaidia familia hii kwa kusimamia elimu ya dada zake pamoja na kuwajengea nyumba wazazi wake akiwa na Buju kule kijijini. Anatumiwa kuonyesha mivutano inayotokea katika ndoa, kwa sababu anavutana na mumewe Buju kuhusu malezi na pia kugharamia matibabu ya Sara na Sara kutolala kwa Buju. Anatumiwa kuonyesha kuwa mtoto ni mtoto, awe wa jinsia ya kiume au ya kike. Kwani anaweza kushiriki pakubwa katika kutoa usaidizi kwa familia yake. Kwa mfano, Neema ambaye ni wa jinsia ya kike amewasaidia wazazi wake hata kuliko baadhi ya wanaume. Tunaona anawasaidia kusomesha ndugu zake na pia huwa anawatumia wazazi wake fedha kama zile anazomtumia Yona. Tano, Neema ni kiwakilishi cha wanawake wanaopewa uhuru na waume zao. Yaani ni kiwakilishi cha wanawake wanaopewa uhuru na waume zao wa kutumia hela zao wanavyotaka. Amepewa uhuru na Buju kutumia mshahara wake anavyotaka. Anasema kuwa atautumia kugharamia matibabu ya mamake Sara. Ni kupitia kwake ambapo tunafahamu madhila yanayowakumba wafanyikazi jijini, kwamba wanafutwa kazi na mashirika au kampuni zilizowaajiri, na pia baadhi ya mashirika yanapunguza idadi yao ya wafanyikazi kutokana na changamoto mbalimbali. Pia ni kupitia kwake ambapo tunafahamu kuwa maisha ya mjini yanawaendesha wakazi wake kwa jiji kama bembea. Anasimulia na kusema kuwa yanampeperusha kila mtu bila kujali nafasi yake katika jamii au umri wake.
Nane, ni kupitia kwake ambapo tunaelewa kuwa kiwango cha elimu cha juu na busara ya mtu ni vitu ambavyo hata mtu akiwa navyo si lazima ndoa yake isiwe na changamoto. Ingawa msichana huyu alikuwa mwerevu sana, anaelekea kupigwa chenga na maisha ya ndoa baina yake na Buju, kwani tunaona kuna kutoelewana. Neema ni kielelezo cha watu wanaoishi na jamaa zao mijini kutokana na watu hao kutokuwa na uwezo wa kuishi peke yao jijini. Kwa muda amekuwa akiishi na dadake Salome wakati Salome alikuwa katika chuo kikuu. Hata hivyo, kwa sasa wako pamoja kwa kuwa msichana huyu ameenda kusomea ng'ambo kutokana na ufadhili wa fedha aliopewa wa kwenda kusomea huko. 10, Neema anatumiwa na mwandishi kama kielelezo cha watu wanaopanga uzazi kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Akiwa na Buju ana watoto wawili ambao wanaelekea kuwashinda kimalezi, kwani Buju analalamikia gharama ya juu ya shule aliyompeleka Amina kusomea kutokana na kuelekezwa na Neema ampeleke huko. Na mwisho ni kiwakilishi cha wafanyikazi wa jijini ambao huwa hawana wakati wa kutangamana na watoto wao kutokana na shughuli nyingi za kikazi zinazowakumba. Yeye hutoka nyumbani alfajiri Lemi akiwa amelala na kurudi jioni akiwa amechelewa na kumpata mvulana huyo akiwa amelala. Hivyo anakosa nafasi ya kutangamana naye, yaani kutangamana na mtoto wake Lemi. Tafadhali unaweza kujipatia ile nakala yako ya Mapambazuko ya Machweo ambayo nimeiandika na ina hoja nyingi na ni nzuri na maswali na majibu pia. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.